Ni kubwa zaidi ni washukuru sana kwa kukubali uteuzi wa kuwa wajumbe wa bodi. Asanteni sana. Leo tunazindua bodi, lakini tumetengeneza timu kwa sababu kwanza, dhamira yetu ya kuanzisha timu imezungumzwa, lakini kubwa ni kufungamanisha wajibu wa TRA na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo la kwanza, kama bodi mna kazi kubwa ya kuwezesha TRA kutimiza wajibu wake wa kuwezesha financing ya Dira 2050. Dira 2050 ina mambo mengi ikiwemo kuwa na economy ya 1 trillion US dollar. Lakini ile miradi mingi unaifinance vipi? Unaifinance kwanza, 70% ya financing lazima itoke kwenye private sectors. Sasa tunaosimamia private sector ziweze kushamiri ni TRA. Najua mtakuwa ni bodi ya kukaa kuja na strategic actions za kufikia yale malengo. Hili nalitarajia, mtakaa, mtakutana mnavyoweza, mtengeneze strategies, mje na action plans za kufikia yale malengo.
Kwamba tunataka timu itumike kuinua ulipaji kodi kwa hiari. Kwa hiyo tunapovaa zile jezi zetu, tunapocheza uwanjani, na kama alivyoelekeza vile vile, tunatakiwa kuwa role model, kuwa kifani kwenye mambo ya nidhamu. Na kwa hiyo itatumika kuhamasisha, kwa sababu watu wanapenda mpira sana, na tunaanza kuhamasisha hata vijana wadogo wanaofuatilia mpira mpaka vijijini kule ndani. Kwanza wajue TRA ni nini, kazi yake ni nini, na kazi ya kodi ni nini. Basi baada ya hapo tunakuwa na taifa ambalo ulione kwamba kulipa kodi ni swala la kizalendo na sio la kushurutishwa.